Sisi wabunge na Watanzania wana imani kubwa na wewe, kazi uliopewa upele umepata mkunaji. Maombi na ushauri ni kwamba ukisoma hotuba ya kamati ya TAMISEMI, mimi ni mjumbe, pokea maoni yetu kwa niaba ya wabunge wote, yatekeleze. Tunakuomba na kukushauri. Ni mbaya sana kwa kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais anafanya, alafu ripoti ya CAG inaonyesha kwenye halmashauri kuna fedha zimeibwa. Mnatupa changamoto kwa sababu wananchi wetu wanachangia gharama za maendeleo. Alafu unatoa ripoti ambayo fedha zimeliwa na watumishi ambao wamesoma, ni wataalamu na wanalipwa mishahara. Kipengele hicho simamia. Kama kuna mtu ambaye ni mwizi anakula fedha za halmashauri za Watanzania maskini, shughulika naye na usikubali kumhamisha mtu kutoka kituo A kwenda kituo B. Kama mtu ameiba, peleka jela. Nimewahi kuwashauri hapa, nyongeni watu hawa ili wakome kuiba fedha za umma. Naona hamjanielewa bado. Lakini jambo la pili, usifunge masikio habari ya kikokotoo, mwambie Mheshimiwa Rais, wewe wizara hii ina watumishi wa umma zaidi ya asilimia 60. Kaa na Mheshimiwa Rais, watumishi wa Tanzania wanataka majibu namna ya kupeleka unafuu katika kikokotoo. Tumeshasema lipokee kama hoja ya bunge, hoja ya watumishi wastaafu na watumishi wapo kazini, hilo ni takwa lao, lifanyie kazi. Na kabla ya bunge hili kuisha, watumishi hao wapate kauli ya Mama Samia, kauli ya mama mwenye utu, mama ya maadili, ili wapate unafuu katika utumishi wa umma. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, inakuwa ni aibu kwa rasilimali tulizonazo na kazi nzuri inayofanyika, wabunge kusimama bungeni wanauliza maswali eti matundu ya vyoo, watoto wanakaa chini, si madarasa, viti na meza. Wekeni mkakati katika wizara ifike mwisho kwenye bunge hili kuja kuuliza maswala ya matundu ya vyoo, kuja kuzungumza habari ya madarasa, kuzungumza nyumba za walimu. Tunaweza kukamilisha hii shida ikaisha. Kupeleka maelekezo kwa wakurugenzi kwenye bajeti zetu, kila mkurugenzi atuonyeshe ana upungufu wa matundu ya vyoo mangapi, ndani ya muda gani yataisha, madarasa ni mangapi anahitaji, ndani ya muda gani yataisha. Tuwe na mpango kazi wa muda mfupi, wa muda wa kati na muda mrefu, hii shida ishe. Kama Watanzania mahali miaka hii ya uhuru kuzungumza matundu ya vyoo, Mheshimiwa Naibu Spika, hii jambo sio sawa sawa. Kwa naomba ili Mheshimiwa Waziri ulifanyia kazi na usimamie, na tunahitaji tupate majibu pia katika eneo hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nijue pia kwenye bajeti ya serikali ya TAMISEMI, lakini pia na Wizara ya Fedha anapokuja kupresent bajeti yake hapa, madiwani na wenyeviti wa vijiji mara ya mwisho kupitia posho yao ilikuwa mwaka 2012. Ni wazi kwamba kuna mabadiliko makubwa, maisha yamekuwa ni magumu, wanafanya kazi nzuri. Ukisoma kwenye katiba ibara 145 ibara ndogo ya kwanza ndio imetamka kuanzisha serikali za mitaa. Lakini vile vile ibara 146 ibara ndogo ya 1 inasema madaraka yapo kwa wananchi na wananchi watakaa kwa uongozi wao kujipelekea maendeleo. Hawa wanaosimamia serikali za mitaa ni wenye viti wa vijiji, vitongoji, wajumbe, madiwani, wabunge na Watanzania kwa ujumla. Ni muhimu kwenye bajeti ya serikali ionyeshe namna ambavyo mmepokea maombi yao ya kuboresha posho au kuwapa mshahara ili kufanya kazi yao. Kama maisha yanapanda kwa Watanzania, hata kwa madiwani yamepanda na wenye viti wa vijiji pia yamepanda maisha hayo. Naomba pia na eneo hilo mtoe kauli, kwa sababu bunge wanapata lawama kama hatuwasemei. Naomba mtoe kauli ili nanyi tuongee lugha moja.